Sasa hivi kiukweli, unajua mwanzo nyuma watu walikuwa wanajua maisha ya Recho, walikuwa wanayajua maisha ya Recho kuliko muziki wake. Unaelewa? Yaani watu walikuwa wanajua mimi sana ndani kwangu kuliko kazi zangu. Kwa hiyo muziki nikawa nimeuacha nyuma, mimi niko mbele. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema kwamba nikaamua, nikasema kwa nini nisikae chini nikajua nini ambacho ninachokifanya? Sababu mwanzo kwamba hayafai nilitoa chocho kama utakumbuka. Baada ya chocho tena nikakaa kimya. Lakini kukaa kwangu kimya ilikuwa katika kujipanga, sababu unakuwa nawapa shida hata pia mashabiki. Naonyesha sukari, kesho nawatia chumvi. Na sukari kesho chumvi. Kwa hiyo nilichokiamua ni sukari asali, sukari asali. Waga, maisha yangu yote, ushawahi kusikia au ushawahi kuona nimeposti hata kichwa cha mtu kwenye Instagram au kokote? Never, never in my life, sababu wenzangu wa Bongo kwanza wezi hizo mabwana za watu, usiwaoneshe tu kidogo tayari washaanza kumtafuta huko madini. Unaona ya. Kwa hiyo yupo, nampenda sana. Ndio hiyo inakwambia ogopa matapeli. Ndio hiyo. Bongo wezi ndugu yangu, bongo wezi. Kwanza ukiangalia nje kumejaa, ndani kumejaa. Yaani kumejaa. Walioko ndani wanataka kutoka nje, walioko nje wanataka kuingia ndani, basi tafurahi.
Okay, asante.